Aleluya, aleluya, aleluya na Yesu. Aleluya, aleluya, na Bwana. Oh, aleluya, aleluya, aleluya na Bwana. Tuweke sadaka na kikumi mikononi mwa Mungu. Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Seigneur Jésus kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali. Bwana Yesu, tunaweka hiki kitunga cha sadaka mikononi mwako, upate kukibariki na kubariki wote waliotoa na wale ambao hawakupata uwajalie. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa baraka zako, tukisema asante na shukurani zikurudilie, kwa kuwa wewe ni Mungu neno unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Basi tunashukuru kwa hiyo. Ndiyo, tuchukue Biblia zetu na tupate kuendelea na somo letu.
We are going to take our Bible and we will read it with our subject.
Tutafungua hiyo hiyo kitabu cha Daniel,
We read Daniel, book of Daniel,
kitabu cha Danieli namba 12 kuanzia mstari wa kwanza.
the book of Daniel, 12:1.
Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are in Jesus' name.
Amina. Wakati huo Mikaeli akasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lipoanza kuwapo taifa hata katika huo huo.
And that time shall Michael stand up, the great prince, which standeth for the children of and I shall be a time of trouble, such as never been before.
Taifa hata wakati huo huo.
Was such since there was any nation even.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
At the same time, thy people shall be delivered.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine watapata uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amina.
Amen. Let's read in English. I'll go two because I was already read the first one.
Amen.
And many of them shall sleep. The dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to the shame and everlasting contempt. And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. And they that turn many to righteousness, and the star forever and ever. But thou, O Daniel, shut up the word and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to the ephor, and knowledge shall be increased. Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Tunakualika Mungu wetu, wewe ambaye unaye maneno ya uzima. Tunahitaji Seigneur uwe pamoja nasi muda kama huu mchache. Tukikuomba Bwana Yesu uwe pamoja nasi katika hatua zote. Hii ni maneno yako Bwana, na sisi wenyewe hatuwezi kulizungumzia, bali tunahitaji wewe upate kuchukua usukani wa kuweza kuleta neno lako wewe mwenyewe. Basi Mungu wetu, jalia dada na ndugu mwenye kuwa hapa, ili neno lako lipate nafasi ndani ya nafsi zetu. Tukikushukuru na kukuomba wewe Mungu unayetosha, tukiomba mjina la Bwana Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa.
May be seated.
Basi Mungu wetu ambaye ni mwema kwetu ametujalia tena siku ya leo tuwe hapa.
Our God is so gracious to us. He gave us this time to be here.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kusikia mapenzi yake na kusikia maneno yake, kwa kuwa maneno yake ndiye inaleta uzima.
And today we are here to hear His word, to hear also His word. Because His word that brings life.
Sisi wenyewe hatuwezi kuweza kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, bali tunahitaji ya kwamba Mungu atende kazi ndani yetu.
Ourselves, we can't help ourselves. But we want God to do His work.
Mungu atushughulikie ili tupate kushikililia haya maneno ambayo mjumbe alituletea.
Let God help us so we may take put it out in this world.
Mwanzo wa mwisho, mwanzo na mwisho wa kipindi cha mataifa.
The end, the beginning and end of the world.
Mungu alituambia kwamba kuna mwisho wa wakati wetu.
God told us there is an end.
Tusifikirie kwamba tutaendelea kuwa hivi siku zote.
Don't think like we're going to be the same.
Hapana dada, kuna muda ambao umetengwa ambao Mungu aliutenga kwa ajili yetu, na kuna wakati ambapo hakuna kitu kingine isipokuwa dunia hii ni kuangamia.
No, my there is a time I've made for us. And there is a time the world will be ended.
Lakini Mungu alituletea nabii, akatuletea na neno.
But God is and He gave us, and we received that.
Sisi tulipokea lile neno, tutakapolikubali, tulipatia nafasi ndani ya maisha yetu, tutapata wokovu, na tutakapolikatala tutaangamia.
And when we accept, when we give it place in our life, we be saved. And when we reject it,
Kwa hiyo yeyote ambaye atakatala maneno ya Mungu, yeyote ambaye atakatala maneno ya uzima, ataangamia.
whosoever will the word of God, whosoever he will die.
Ataangamia kwa lote, maisha yake itakuwa yenye kupotea kwa lote.
He will perish. His life will be perished.
Lakini wale ambao watakubali neno la wakati watakuwa na uzima wa milele, maisha yao itakuwa ya umilele.
But those who will accept the word of life, they have eternal life. And the life of
Dada, wewe una muda wa kuchagua, una muda wa kuamua.
my sister, you have time to choose. You have the time to make a decision.
Aidha umtumikie Mungu na uachane na mambo yako, au umwache Mungu uendane na mambo yako.
Either to work or to stuff, or you leave God and you go with your own stuff.
Hiyo ni chaguo.
It is your choice.
Ukristo sio kung'ang'ania, Ukristo sio kusukuma, lakini Ukristo ni kujitoa.
To be a Christian is not to force. It's not to force. To be a Christian is give yourself.
Kujitoa kwa moyo wako wote.
Give yourself away.
Ni wewe ujitoe kwa moyo wako wote.
Give yourself away with your heart.
Usifikirie ya kwamba Mungu atatumika kwa nafasi yako.
Don't think God will work it on your place.
Kuna wakati wa wewe kutenda kazi na kuna wakati wa Mungu kutenda ndani yako pia.
There is your work, and then also the work of God in working.
Kwa hiyo wewe una nafasi ya chaguo, aidha uzima,
And you have a place on there,
aidha mauti.
either death.
Ndio Ukristo huo, sio historia ya maisha ya Ukristo ya kusema ya kwamba miaka iliyopita kule kwetu tulimtumikia kweli Mungu, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya hivi.
That's a Christianity. It's not the history. Oh, 2,000 years I've been, I used to work for God. We were doing this and that. We were doing this and that.
Hiyo ni sawa.
That's good.
Chukua yale uliyokuwa ukifaa kule uyafanye pia hapa, kwa sababu ule Mungu uliyekuwa naye kule ndio huyo huyo Mungu tunaye hapa.
But take those what you were doing there, do it the same. Because the same God that was there is also the same with you.
Usipoishi kulingana na kile ulichoishi zamani, utakuwa mtu wa ole, utakuwa mtu wa mahistoria, lakini hizo historia zako hazitakusaidia kitu kwa sasa.
If you don't live according to what you are living in, you will be just a walking. You will be a person of the history. But that story will not help you.
Mungu anachokihitaji ni wewe kumkubali na neno lake na kumupa maisha yako yote, ili yeye akuongoze kwenye kweli yote.
God wants you to accept His word and give you your life so that He Himself may lead you in all truth.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Usije hapa kupoteza muda, hapana.
Don't come here to waste your Come here
Uje hapa na ujue ya kwamba unyakuo utakapofanyika uwe katika wale ambao wataingia.
and know that you be one of them that will be raptured.
Lakini ukija hapa wakuone tu ya kwamba alifika bila kutafuta wokovu wa kweli,
And if you just come here, and when you don't look truly,
pamoja na kufika kwako hapa utaenda kuzimu.
even though you come here, you will go to hell.
Tunaendelea na somo yetu,
We are going with our subject.
tunaenda kwenye 37.
Let's go on 37. Sorry. 37.
Ile hadithi ya kale, ile hadithi ya kale bado hamna shida ndugu, ndio hivyo.
Just a second.
Acha tumchunge ndugu kidogo. Najua tena mambo ya mitandao, Mungu alituletea ni msaada kwetu.
Is it
Wengine wako na kufa kwa hii, Lakini sisi Mungu ametupatishia hii ili tupate kulipokea, litupatie uzima wa milele.
Amen, amen.
Nini? Neno katika mitandao.
Amen, amen. Amen. The word through the internet.
Kuna neno ndiyo.
37, I'm there.
Okay, ile hadithi ya kale
Okay. And then the old shepherd story.
ya mchungaji aliyesimulia kule Yerusalemu
A old shepherd story that was there in Jerusalem, in a holy land,
katika jina takatifu, ya mchungaji aliyekuwa amebeba kondoo, naye akasema, unabeba kwa sababu gani?
of a shepherd was packing sheep. And he said, "What is you packing it for?"
Kasema amevunjika mguu.
And he said, "It got a broken leg."
Kasema ilikuwaje
And he said, I will it do that?
kaanguka kutoka mwambani?
Fall over a cliff?
Hapana,
He said, "No.
nilimvunja mguu.
I broke it leg."
Akasema, mbona wewe ni mchungaji katili kumvunja mguu huyo kondoo?
And he said, "Why you are cruel, a cruel shepherd to break the sheep leg?"
Kasema hapana, nilimpenda.
And he said, "No, I love it."
Kisha kasema alikuwa anaenda kombo, wala nisingeweza kumfanya anijali.
And I said, it was going astray, and I couldn't make it. I couldn't make it to love me.
Kwa hiyo nikamvunja mguu wake nipate kumpa uangalizi wa ziada.
So I broke it. So I could give
Ndipo basi anipende na kunifuata.
some extra. So then it will love me and follow.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hili ni andiko latuelezea kile kilichotendeka kwa ajili ya yule mchungaji.
That's the prophet said. What happened? According to that shepherd, he had a sheep and a sheep.
Yule mchungaji alikuwa na kondoo yake. Ile kondoo yake ilikuwa inaanza elekea kinyume na taratibu ambazo alizomwelekeza.
He was trying to go astray according to the rule of it.
Kwa kuwa alikuwa na matendo kama yale, kipi ambacho yule mchungaji alifanya?
Because he was doing that, what the shepherd did, the shepherd broke the leg, and to broke that leg, it was not because he hated.
Alimvunja mguu. Kumvunja wake mguu sio kusema amemchukia, bali alikuwa amempenda.
He loved the love of the shepherd of his sheep.
Upendo wa mchungaji na kondoo. Akasema ya kwamba mimi sio katili, mimi nampenda huyu kondoo, sihitaji aende kombo, sihitaji apotee, sihitaji aende kwa lote, nahitaji maisha yake yawe mazuri.
And he said, "I'm not a cruel, but I love that sheep. I don't want him to go astray. I don't want him to be lost. I don't want him to go away. But he said, I love you.
Ndiyo maana nilimvunja mguu ili kumwelekeza apate kwenda kulingana na mstari na apate mafanikio ya kile anachokihitaji.
That's why I brought his leg, so that I may make him to go. He may go to the line, so he may receive what he needs.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuwa na mchungaji, unapofanya mambo ambayo haiendani na neno, anakukosoa, aidha na kufaa hiki na kile.
And you may have a shepherd. When you do something that what he will do this and that to help you.
Jambo hilo sio kusema na kuchukia, kukuambia kwake kweli wa neno sio kusema na kuchukia.
That not mean hate you. When he's telling you the truth of the word, it's not because he hates you.
Hapana, yeye anahitaji uenende kulingana na mstari.
He wants you to go in the right way.
Hiyo ni upendo wa mchungaji na waumini, amen, ambao ni kondoo zake.
And that's the love of a shepherd. Sheep. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni Mungu anatuelezea hiyo jambo.
That's how God is telling us.
Kwa hiyo tunapojua hii jambo tutakuwa na upendo na mchungaji wetu, kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anatumia.
When we know this, it's going to make us to love the shepherd. I say, what?
Kuna wakati ataleta neno ambalo ni ngumu, ambayo kila mmoja wetu atasema huyu mchungaji haiko mchungaji tena.
That's how sometimes and everyone will be like, oh, this shepherd is not good.
Haleluya! Lakini wewe uangalie ufunuo wa jambo hilo.
You look at the revelation of that thing.
Haleluya!
Amen.
Tunaendelea.
We keep up.
40. Wakati mwingine Mungu hana budi kuacha afya zetu izorote
Sometimes God has to let it break down just a little bit
kidogo tu, apate kutupa uangalizi wa ziada, kutuweka pajani mwake, kutubembelezea kifuani mwake.
in help to give us a little attention, to get us upon him, to walk up his bosom.
Daktari aliposema hakuna liwezalo kufanywa,
When the doctor said nothing can be done, nothing can be done,
basi anatuweka kifuani mwake, anasema unaona, nitakupenda, naenda kukupa afya.
then he take us into his bosom and he says, "Wait, see, I love you. I'm going to let you get well."
Oh, unaona?
You see?
Lo, hilo si ufanya maisha kuwa bora zaidi kidogo?
Doesn't that just make the life little bit?
Lo, yeye ni mkuu sana.
Oh, he is so great.
Yeye ni mchungaji wa ajabu, sivyo?
He is a marvelous shepherd.
Tunaenda 42.
Let's go on 40.
Alimchukua mfalme Nebukadneza na kumfanya chombo mkononi mwake.
God took a king Nebuchadnezzar and make him a tool in his And when Nebuchadnezzar died, after he had
Ndipo mfalme Nebukadneza alipokufa, akiisha kuninii, nyasi zilimea nywele zake kama simba au kama manyoya ya tai, na makucha ya vidole vyake kama kucha za tai na kadhalika.
the great his hair like lion or like eagle, and his feet and his fingernails claws of and forth.
Naye Mungu alimbidi afahamishe ni nani aliyekuwa mfalme halisi.
And God had to let him know who was the real king.
Mfalme Nebukadneza kwa maisha yake ambayo alianza kuichukulia, alikuwa anafanya vitu ambavyo haviendani na neno.
And King Nebuchadnezzar, in his life that he was doing things that were out of He was feeling himself proud.
Yeye alikuwa anajiona katika ufalme wake, anajikuza kweli kweli, lakini alishindwa kujua ya kwamba kuna Mungu muumba, yeye ambaye anashikilia uzima wake, yeye ambaye anashikilia maisha yake, yeye ndiye iko juu ya yote.
He was proud himself. But he forgot to know there were God here. He is the one who holds. He is the one who holds. He is the one who is above everything.
Na yeye alimwonyesha ya kwamba kati ya mimi na wewe Nebukadneza, nani ambaye ni mfalme?
And he showed between me and you, Nebuchadnezzar, who is the king?
Dada, ndugu, utafanya mambo yote unayoyahitaji ukijiona ya kwamba wewe ndio wewe, wewe ndio wewe, unaona ukijikuza.
My sister, my brother, you may do whatever you feel like it. You are the one. You are the one. You feel like do whatever you do, my but one day, God will ask you, where are you?
Ndiyo, fanya ndugu, fanya dada, lakini kuna siku moja ambayo Mungu atakuuliza uko wapi? Hii sio muda wa kupoteza dada.
This is not time to
Kusiwe jambo ambalo litakupeleka kinyume na Mungu.
don't do anything that can make you mistake.
Wewe utafute mapenzi ya Mungu.
Look for the will of
Haya yote dada, nabii anatuambia yatapita.
all that the prophet is telling us.
Mbingu na nchi vitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe.
The world and pass, but the word of God will never pass.
Kama unajua ya kwamba vyote vitapita, tuwe tayari kwa ajili ya Mungu.
If you know everything will pass, just be ready.
Chagua dada, umtumikie nani?
Choose, my sister, who will you serve the devil or you will serve Choose.
Je, utamtumikia shetani aidha utamtumikia Mungu? Ni chaguo yako. Sio Mungu akuchagulie dada, ni wewe mwenyewe.
It's not God to choose for you. It's yourself to choose.
44. Sasa mtu anaruhusiwa
Now man is permitted
kusafiri umbali fulani, lakini kuna mstari wa utengano
to travel so far, but there is a separation line between life and death.
kati ya uzima na mauti. Kama usiuvuke huo, unaona, unaweza kuendelea na maskini upumbavu wako wa muda, lakini afadhali ujue mahali huo mstari ulipo.
You must never see. You can go on with your little foolishness of a while, but you better where the line is.
Je, Bwana aliwahi kuuzalisha na jambo lolote?
Did the Lord ever check you on anything?
Yeye hufanya hivyo kwetu sote.
He does all of us.
Anavuta hatamu za
Pull the check
kuzalisha, anasema usipite hapo sasa.
and you better watch what you are doing.
Basi afadhali uangalie,
You better watch what you are doing.
afadhali uangalie unachofanya tangu hapo na kuendelea, ikiwa unaelekea kwenye mstari huo.
Better watch what you are doing. What you are doing. From then on, if you are stepping across toward the down line.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Dada, wewe ambaye ni mwaminio, Mungu anaweka mstari mahali fulani ambapo anakuelezea kwamba hautakiwi kupapita.
My sister, you are believing. God has made it. That's why he's telling you, you don't need to cross.
Kuvuka mstari wa neema ni kufa kwa lote.
Don't cross the straight line.
Kila mwanadamu ana kipimo chake.
Everyone has his way.
Tunaporudi na kukumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwaambia acheni mumsikilize nabii.
When we see the children of Israel, God said, stop and listen to the prophet who was Moses.
Nabii nani? Musa. Kile atakachowaambia nyinyi endeleeni kulingana na ujumbe aliyowaletea.
Whatever he will tell you, keep what he will tell you.
Ni mimi Mungu wenu wa Israeli ambaye niko ndani yake, namwelezea awaambie nyinyi mumsikilize.
And I'm your God of Israel. He is in it. And I will tell him so that he can tell you. Listen to him.
Lakini wana wa Israeli hawakusikia chochote, ila Joshua na Kalebu ndio ambao walikuwa watiifu.
But children of Israel, they didn't listen to him. But Joshua and Caleb, they were humble.
Wao walikubaliana na taratibu za Mungu, wakaachana na yale yote ya kumsikiliza Musa.
They accepted and they left whatever they thought they know.
Walikubali kile chenye Musa.
And they accepted what Moses said.
Walipofika Kadesh Barnea, ndipo wakati makosa yao walivuka mstari wa neema.
And when they reached at Kadesh Barnea, and as they passed the line, and God said, it is now 10 times and now it's the end.
Mungu akasema ya kwamba imekuwa mara 10 mnajaribu, haya yamefika mwisho. Yeyote aliyeona makuu ya Mungu kuanzia Misri mpaka hapa tunakokuwa hataingia kwenye mji wa ahadi.
Everyone who saw my till the Kadesh Barnea, he will never enter the promised land.
Wote aliwamaliza.
Njia ya kweli.
In truth.
Lakini katika uzembe wako na upumbavu wako unaendelea katika hali hiyo hiyo.
You keep in the wrong way.
Siku moja utakapotamka mstari wa neema, utajua Mungu ni nani.
One day, you will
Hakuna neema tena kwako, wewe ni kuzimu.
You go to hell directly.
Oh, frère, sisi tumeokoka, tulipokea ujumbe.
Oh, my brother, We received.
Ndiyo frère, mlipokea ujumbe, Lakini ule ujumbe una msaada kwako gani?
Yes, you received. But what the message does, your life Is all.
Mbona maisha yako ni ya utata ni hiyo hiyo? Dada, hatuwezi kuendelea kuwa jinsi tulivyo siku zote. Tunatakiwa kuwa na mabadiliko, Tunatakiwa kuondokana na hali zetu, tuwe watu wenye kufanyika upya pamoja na Kristo.
Change. Been made.
Tunatakiwa kumpatia Kristo maisha yetu.
And we need to
Tunatakiwa kumkubali Mungu na neno lake. Tuachane na vitu vyote, tuachane na upumbavu wetu, tuachane na uzembe wetu, tuachane na kila kitu, kwa kuwa tuna na ahadi ya Mungu.
And leave everything. Because we have a promise.
Mungu ametuambia kuna mpaka katika kutembea kwetu.
God said
Siku ambako tutavuka hiyo mstari wa neema, hakuna neema tena.
The red line, There will be no grace anymore.
Tunashuka dada, 46.
And it was
Basi palikuwa na mtu pale aliyekuwa na karama ya kufasiri,
And there was a man there had the gift of interpretation.
Danieli.
Daniel.
Kwa hiyo akashuka na kufasiri na kumwambia mfalme kile ambacho kitabu kitatukia.
So he came and tell the What will happen.
Basi hapo Mungu akaliangamiza taifa hilo Babeli.
And then God Destroyed the nation.
Wakati Danieli alipokuwa huko,
While Daniel being there, he saw the great vision
aliona maono, maono makubwa, akaandika habari zake kwa ajili ya faraja hii kuu tuliyo nayo leo, akijua ya kuwa katika utaratibu mwisho wa ufalme wa mataifa.
concerning this we have today, The end of a Gentile is a kingdom.
Kuna mwisho.
There is an end.
Wewe dada, ndugu, unajiandae juu ya ile mwisho.
What do you think about that end?
Huu mwisho ambao tuko mwisho hivi dada.
We are
Kuna watu wengine wako muujumbe wanadhania mwisho kuna mwisho mwingine mwingine tu. Hapana, tu ndio mwisho huu.
Now at the
Tunachoelekea ni kumaliza mambo.
Is to end all stories.
Unajiandaje?
How do you prepare?
Unajitayarishaje?
How do you prepare yourself?
Kinachokuja unaelewa?
Is coming. Do you
Wewe ambaye ni bibi harusi wa Kristo.
Who you
Je, wewe ni bibi harusi wa kweli ama sio wa kweli?
Or you are the Are you already
Je, umeshampokea ama bado hujampokea? Na kama hujampokea, unajipangaje?
What? How do you prepare yourself?
Maandalizi yako ikoje?
How is your Are you in a way?
Je, uko tayari ama uko tayari?
Or you are What do you say?
Unasemaje? Utakuwa tu ule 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 mpaka na Yesu Kristo anakuja, uko wa vile vile,
The same. Even Jesus The same and the same.
Utabaki.
You will stay.
Alikuwa mtu wa kiroho 49.
He was a spiritual man.
Aliota ndoto, Aliona maono, alifasiri ndoto.
He dreamed. He Interpreted dreams.
Musa alikuwa pamoja naye na kila mtu alijua hilo pia.
God was Knew that too.
Yes.
Kama Mungu anamtumia mtu,
If God uses a person,
sherti kila mtu amjue kwamba huyu mtu Mungu anamtumia.
everyone will know God is using this person.
Mungu hawezi akajifiche.
God will never
Mungu anatokaga na anahakikisha kuwa anafanya kazi fulani.
God has to show you. And he will confirm what is in the man.
Ndiyo. Dada, wengi wetu tu ndio wanakosa kujitambua na kujua ya kwamba Mungu ana ahadi fulani na wao.
God has a promise.
Utaona iko na kipaji fulani, lakini kile kipaji chake kinazimika kwa sababu yeye hajajijua.
Because he's not understanding.
Tunatakiwa tujijue dada, tujue kwamba kumbe Mungu anaweza akatutumia katika maisha yetu.
To know that God can use you in your life.
Ndio maana tuko hapa ili Mungu atutumie na afanye kazi yake ndani yetu.
That's why we are Work in us.
Huyu anamtumia kwa hii namna, huyu mwingine kwa hii namna, huyu mwingine kwa hii namna, lakini sote katika taratibu za Mungu.
Us in the order of God.
Ndio Mungu ndivyo alivyo.
That's God. That's how
Kila mtu na nafasi yake, kila mtu na mahali pake.
Need to stay in its place.
Naye alipoona ile ono, kichwa cha dhahabu,
When he saw A vision of head of gold
kifua hapa cha fedha,
and a breast here of silver,
haleluya, na mapaja ya shaba.
Of brass.
Tunaenda picha yetu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona ile picha.
And we see the picture.
Hii ni mfano tu ya ule mtu.
It's just a Of that person.
Biblia inasema na nabii anasema ya kwamba kichwa kilikuwa cha fedha,
The Bible say the head was of a silver thing. Head of gold, sorry.
Oh, ya gold, yes. Kisha kifua kilikuwa cha shaba. Ili kifua chake kilikuwa cha shaba,
And the breast was of silver.
na miguu yake, miguu ya chuma. Hii miguu ilikuwa ya chuma.
And the feet was of iron.
Ndio jambo ambayo Danieli alichokiona.
And that's what Daniel said.
Aliona kichwa chake kilikuwa cha fedha na kifua chake kilikuwa cha shaba na miguu yake ilikuwa ya chuma.
So the head of gold and the breast here of silver.
Ndio ono ambayo ndugu yetu Danieli aliona.
That's the vision of Daniel.
Tunaendelea.
And we go.
Angalieni, kila ufalme ulizidi kuwa mkuu, ngumu zaidi. Tunaendelea 50, 50.
50. And then, is enough.
Kila ufalme.
Okay.
Uendelee kusoma kwa chini ya kidogo. Okay.
Okay. Nebuchadnezzar's kingdom was the head of gold. Let's go down.
Oh. Kila ufalme ulizidi kuwa ngumu zaidi.
Okay, I don't see it.
50. 50 tulishafika. Iko maeneo hapa. 50. Kila ufalme. Hatujafika kwenye Nebukadneza, iko hapo.
Skip afterwards for you.
Nafikiria. Oh, okay.
Yeah.
Ufalme wa Nebukadneza
Kingdom of Nebuchadnezzar
ulikuwa kichwa cha dhahabu.
Was of a head of gold.
Alifasiri akamwambia jinsi hasa falme hizo zingefuatana hadi mwisho.
And he interpreted And told him just exactly how those kingdoms succeed each other.
Ndipo angalieni
Into the
kutoka kwa dhahabu
From gold
ndiyo laini kuliko zote.
Is the first, is the softest. So
Fedha inafuata,
and silver is the next, and then brass, and the next iron.
halafu shaba, kisha chuma Kinafuata.
Four, which is a hard, harder, colder, further, Further away.
Ngumu zaidi, ngumu zaidi, baridi zaidi, mbali zaidi. Haleluya.
Amen.
Nabii anasema katika hizi hatua zote ni hatua ambazo ziko ngumu, lakini zinatofautiana katika ukubwa wa
And this is hard but different with his greatness.
Sasa nabii anasema ya kwamba hii ndiyo iliyokuwa ufalme wa Nebukadneza kwenye kichwa cha fedha.
And the prophet said, and that was the which was the head.
Lakini jambo hili Danieli alimwambia nani?
And And
Alimwambia mfalme Nebukadneza kile ambacho kinakuja kwa ajili ya wakati huo wa mataifa.
told the king Nebuchadnezzar what will happen on that time of a
Sasa 51. Angalieni basi katika ya hayo yote Danieli alitazama hiyo sanamu hata jiwe likachongwa mlimani ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono,
And then in the middle, Daniel, the image, until the stone was hewn out of the that was a cut out without
likabiringika kwenye hiyo sanamu na kuvunja na kuifanya kama ngano viwanja vya kupepetea wakati wa hari, na pepo zikaipeperusha, nalo hilo jiwe likawa mlima mkubwa
it rolled into the image and broken and made it like wheat the summer of threshing and the wind grew into a great mountain
ukaijaza dunia
that covered all the earth
yote na bahari.
and the sea.
Huko kulikuwa ni kule kuja kwa Bwana Yesu ambako sasa kumekaribia.
That was the coming of the Lord Jesus, which is now ahead.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba kulingana na hii dhahabu, nabii anasema kuna jiwe ambayo ilichongwa huko.
This gold, there is a stone that was made,
Hii jiwe ilikuwa mlimani.
and this was a stone.
Jiwe hii Ikatoka ikaja ikapiga hii sanamu,
The stone grew and smacked to and destroyed.
ikaibomoa, na ilipoibomoa moja kwa moja sanamu hii ikavunjika ikawa mavumbi.
And after destroyed, direct, and it was destroyed.
Ndipo hili jiwe likachukua mahali pote pa dunia,
And this stone, and it took all the place.
na baada ya hayo huu utawala wote ukavunjwa,
And after that, all of this kingdom was broke.
na baadaye hii jiwe ikachukua mahali pa nchi kavu na bahari yote.
And this stone took all the space.
Na pia anasema ya kwamba huko kulikuwa ni kule kuja kwa Bwana wetu Yesu, ambako sasa kumekaribia.
And the prophet said, that was the which is at the end now.
Utawala wote wa kiulimwengu utavunjika, kila kitu kitaondoka, ndipo utawala wa kimungu ndivyo utakuja hapa duniani.
All the leaders of the world, everything is. And I said, government of God will come on earth.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaendelea, anaendelea.
And we keep up.
Alipokuwa kule chini ukingoni mwa mto, siku moja iliingia katika njozi, kisha akaona ono.
He got, when he was down by into trace and he saw a
Wengi wa wale waliokuwa pamoja naye hawakuona ile ono, kwa maana lilipewa Danieli peke.
man, those of which they didn't see the vision. It was given only see it.
Mnaliona? Mtu anaweza kusimama papo hapo karibu nawe na kuona vitu ambavyo huwezi kuona,
Someone can stand right next to you and next to you. And the thing that you can
kuyaokoa maisha yako.
to save your life.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Mtu fulani alisema siamini hilo, kama sioni chochote, kwa sababu alikuwa kwako kuliona.
Someone said, I don't believe. I never seen it. Because it was to see it.
Wala waliandamana na Paulo wakati Paulo alipobwangwa chini ya farasi wake, na ikabidi aanguke mavumbini na kugangaa, tuseme mavumbini.
And then when they went to his when the was struck off his own, he had to fall into the and and I will tell
Hakuna hata mmoja wao aliyeisikia sauti hiyo wala kuona ono hilo Paulo aliyeona.
none and they had the voice. See the vision,
Amen,
Paul saw it. Amen.
haleluya. Dada, kila mtu Mungu anamtumia kulingana na jinsi Mungu anavyopanga.
Amen. Everyone, God used
Wewe unaweza kuwa na ufunuo wa hili, lakini mwenzio asilioni.
may have this revelation. Your friend may have this revelation.
Ndio maana dada, ndugu, hautakiwi kuwa nyuma ya mtu, hautakiwi kuwa nyuma ya mtu, uwe nyuma ya Kristo, kwa sababu yule unayemfuata haujue kwamba ana nini, haujue kitu ambacho Mungu anapanga dhidi yake, haujue kile alichokiona.
That's why don't be behind somebody. You don't just be behind because the one we are, you don't know what he has. You don't know what the God is prepared for him. You don't know what he saw.
Je, alichokiona ni ufunuo wa Mungu au ni maoni yake?
What did you see is for it's only his vision.
Ndio maana sisi waaminio hatuwezi kuwa nyuma ya mwanadamu awaye yote, tunatakiwa kuwa nyuma ya Kristo, kwa sababu Kristo ndiyo maisha yetu.
That's why as a believer, we can be behind a human being. We need to be behind Christ. Because the Christ is our life.
Kama jambo lolote linatokana na Kristo, sisi tuko nyuma yake, kwa kuwa yeye ndiye anaandaa uzima wa milele kwetu, kwa kuwa yeye ndiye maisha yetu.
If anything is from Christ, we are behind that. Because he's the one who prepared the eternal life for us. Because he is our life.
Amen.
Amen.
Oh, Fred, mimi nishakushauria kuya unifate, nikufate wewe kama nani?
Oh, I advise you. What do you want to
Nikufate wewe kama Mungu wangu, nikufate wewe kama nani?
who are you so I can follow? Are you my God?
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwa nyuma ya Kristo.
I'm here to follow Christ.
Kwa hiyo jambo yote ambayo haiendani na Kristo, mimi siko pamoja nayo.
Whatever. Which is not out of Christ, I will not be with you.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana mtoto wa Mungu anatakiwa angalie, je, maisha yangu iko naendana na Kristo?
That's why, child of God, you need to be. My life is according to Christ.
Sasa wewe neno linakuja, wewe uko usingizi,
When the world is coming, you are sleeping.
neno liko napigwa, wewe unalala.
When they are preaching, you are sleeping.
Chakula iko natolewa, wewe unalala.
When they are giving food, you are sleeping.
Ufike naona dada ya kwamba kuna vitu haviendeki ndani yako.
You may see there is something wrong here.
Kama tukijikuta hapa sisi wote kanisani tunalala, shetani ameingia.
All of us sleep. The devil is already We need to prepare and fight.
Kuna nafasi ya kujipanga na kupambana na ile pepo. Ni pepo dada.
He said, when you come and sleep here, you have demons.
Dada, unapokuya lala hapo kuna mapepo. Kuja uombewe, pepo ziondoke.
You need to pray for you so the devil can go, the demon can go out.
Hauwezi lala unamletea mtoto chakula, yeye analala.
You can't give a child food and he sleep.
Kwa hili neno la uzima, wewe unalala.
The word of life and no, you can't sleep.
Hauwezi lala. Maneno ya uzima. Sasa wewe haulalaki kwa wakati gani?
When Do you see? Will you see that if he will sleep, he will be just checking the phone. Phone.
Hatalala.
He will never sleep.
Lakini umlete mbele ya neno,
But bring him before the word of God.
ako na matatizo.
He sleep. He has a problem. True.
Tena unaona Wakristo hawasumbuki moyoni, anakuya kulala hapa, apiganishe moyo wake kusema Baba, sihitaji hii jambo leo.
And then we see we come to sleep. He never fight. He said, oh, I don't want this.
Analala, ingine dimanche analala, ingine siku ya Mungu analala, ingine utalala na utalala na wataondoka wenzako, wewe unalala tu.
Today sleep. Next Sunday sleep. And next Saturday, Sunday sleep. You will sleep and sleep. And everyone, they will leave the church while you are sleeping.
Bibi harusi anaondoka, wewe endelea kulala.
Even the bride will go, you are sleeping.
Juu haujaelewa.
Because you don't understand.
Mkristo anakana naelewa.
You need to understand.
Amuka dada, kama unaumwa ambia mchungaji niombee.
Wake up. If you sick, tell the elder to pray for you.
Hii ni pepo.
So this is a demon.
Penye kulala ni pepo.
Those are sleeping is a demon. True.
Basi mfalme wa Shemu 58. Basi mfalme wa Shemu akawaita akasema, sasa ngojeni kidogo, ni nani aliye upande wetu na ni nani aliye upanda wa Israeli?
And so the king called them and said, now wait a minute. Who is for us? And who is for Israel?
Aliye upande wa Israeli?
And who is for Israel?
Kasema, mtu fulani katika kundi langu ni jasusi.
In my group is a spy. One spy.
Na niko natuambia juu mfalme wa Shemu.
And God is the prophet is telling us according to the king of Shem.
Mfalme wa Shemu alipokuwa akipanga jambo kwa ajili ya kwenda kupambana na Waisraeli, vitu haviendeki.
When he was ready to go fight, nothing was done.
Akasema hapana, hii kundi yetu kuna jasusi mwenye humu, kazi yake ni kukamata maneno yetu anaipeleka kwa Waisraeli kuwaambia kwamba kuna jambo linakuja.
And he said, in your group, there is a spy And he take our word and take to the Israel to tell them what we are doing.
Tusikie nabii anasema haya yote yanafaa kwetu wadada.
Let listen. And all of this is useful to us.
Haleluya.
And
Kasema mtu fulani katika kundi langu ni jasusi ambaye atawaambia Israeli mahali tunapoingilia, kwa maana wao siku zote wako pale wakitungojea.
somebody is a spy that going to tell Israel, that's where we are coming. For they are always there waiting for us.
Kila wakati wakipanga, wanakutanisha pale kwenye walipanga kwamba watatokea Waisraeli waishakuwa pale.
Whatever the enemies of the Israel are.
Hii ni kitu gani hii?
What happened?
Mbona kila kitu kile tunapanga wao wanakuwa pale?
Everything the city program, even not to nobody, but Israel will be always in their way.
Hatukuambia hata mtu wa kwao, lakini wanakuwa kuna nini? Sikiliza. Basi mtu mmoja alikuwa na ufahamu kidogo wa kiroho juu yake.
And one man, as a little spiritual, about spirituality,
Haleluya, haleluya, haleluya.
amen, amen.
Ndiyo sasa
Speak about him.
wa kiroho juu yake akasema, hapana baba yangu, lakini ni nabii Eliya, kwa maana anajua kwenye chumba chake cha kulala hatua nyingine utakayochukua.
He said, nay, my father, but it is a prophet Elijah. For you know, in his bedroom, that you are going to, what?
Amina.
You are going to move next.
Yule mtoto wa Mungu akasema ya kwamba, ambaye alikuwa na maisha ya kiroho, akamwambia ya kwamba hapana mfalme, wewe wakati unapokuwa chumbani kule, kila kitu unachokipangilia kwa ajili ya wale watu, kuna nabii kule Eliya.
Amen. And I child of God, and he was a spiritual. And he said to him, O king, when you are in your room, wherever you are for, there is a prophet Elijah.
Ule Eliya anajua na anafunuliwa kila kitu chenye unakipanga. Ndipo nawaambia Waisraeli, mfalme anapanga hiki tena, nendeni mahali fulani muwachunge.
The king was going, and he's the one who's telling he's telling go this place so that you can wait for them.
Unaona uzuri wa kumtumikia Mungu?
You see the goodness of walking with God.
Uzuri wa kumtumikia Mungu ni kututahadharisha.
What
Mungu hawezi kusema anatupenda bila kututahadharisha.
God cannot say I love and tell us.
Mungu anatutahadharisha ili tuwe tayari ya ujio wake, tuwe tayari kwa kuepukana na shida.
So God will tell us so you can be ready. And so you can be ready. So be aware of any trouble.
Ndivyo Mungu alivyokuwa akituita.
That's God.
Mungu alimtahadharisha bibi harusi kwa hii wakati, amemletea neno la wakati ili awe tayari kushinda vita.
God, he told the bride and he said, he gave him the word so that he can be ready to win the battle.
Leo wakati ngumu za atomiki zitakapoanza kutikisa, ninafurahi sana kwa neno la Mungu limetuambia mahali pa kwenda.
Oh, when atomic power began to shake, I am so happy that the word of God has tell us where to go.
Kimbilieni kwenye mwamba Kristo Yesu.
Flee to the rock, Jesus Christ.
Kila mtu ndani yake yuko salama salamini.
Every man is safe and secure.
Hakuna kinachoweza kukudhuru, hakuna mabovu ya atomiki, hakuna
Nothing can harm you. No atomic. No atomic bomb.
Na Mungu salama salamini, wametia nanga.
The presence of God, safe and anchored. They are anchored with
Ni tumaini zuri jinsi gani tulio nalo katika Kristo Yesu.
hope that we have. What hope we have in Christ?
Dada, kama unamtumainia Mungu, wewe ni mshindi.
Sister, when you believe in God, you are
Kinachosumbua binadamu ni kwenda mbali na Mungu, ni kutoka kwenye mapenzi ya Mungu.
what makes us is to go away from God, is to get away from when you get out of the will of God, you will see
Ukishatoka kwenye mapenzi ya Mungu, utaona matunda fulani fulani ya vitu vyenye havikukuwa maisha yako, unaanza kuviishi.
something, and you will live because you are already out of the line, out of the line.
Kwa sababu gani? Umeshatoka kwenye mstari, umetoka kwenye mstari wa neno. Ukishatoka kwenye mstari wa neno, hauwezi kuwa mwenye kumpendeza Mungu na hauwezi kuwa na Mungu katika shirikisho.
And when you are in the line, you can be with God in the way.
Wakati uko mapenzi ya Mungu, utaona matunda ya kimungu, na wakati uko nje ya mapenzi ya Mungu, utaona hali mbovu katika maisha yako.
When you are in the will of God, you will see the fruit of when you are out of you will see the trouble in your way, in your life also.
Unaona, ulikuwaga ulali, unakuwa mtu wa kulala.
You are not sleeping, and now you are sleeping.
Ulikuwaga unasikia neno mzuri, unakuwa wa kulala kila wakati, kulala kila wakati, wakati wa neno unalala, unalala, unalala.
You are listening to the word, and now you sleep, you sleep, you sleep, you sleep and sleep.
Utalala mpaka lini?
How will you sleep?
Wewe moyoni unajisikiaje? Uko bien ama hauko bien?
Your heart. Do you feel good or
Uliza, kwa nini wengine walali, ni wewe kulala tu?
only you sleeping?
Wewe ndio unatumika kutuzidi, wewe ndio unafanya kazi kutuzidi.
Do you work more than Do you work more than No.
Hapana, kuna kitu hakiendeki.
There is something which is not working.
Kama kuna kitu hakiendeki, ni kitu gani?
There is something.
Useme, onana na mchungaji umwambie kuna vitu haviendeki ndani yangu, akuombee.
What is not going on? See the pastor and tell him there is something wrong so they can pray for you.
Hiyo ni shida. Aidha uendelee na Mungu, aidha ukae nyumbani.
That's the problem. You can stay with God home because you don't understand.
Jua hujaelewa. Lakini Eliya alisema walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao pamoja nao.
But Elijah said, he knows. Okay.
Oh, twende hapa 61, samahani. Angalieni, palikuwa mtu mmoja pamoja naye.
No, see, there was a man with him, is
Nani? Pamoja na Eliya, mtumishi wake, mvulana wa kiroho, alienda akamwaga maji mikononi mwa nabii huyo.
him, his servant, a spiritual boy, worketh and put the water on the hand of prophet,
Alikuwa na cheo kikubwa,
a great position.
lakini alipoona jeshi la Washami likizunguka Dothani, walikuwa wamezingira kabisa, alisema, baba yangu, angalia huko nje, ni idadi kubwa ya jeshi gani!
When he sees Syrian army all around the door, and he back it up, and he said, "My father, look out today, what a great number.
Kumbe tumezingirwa.
Why we are surrounded."
Mtumishi wa Eliya anaenda kumwambia Eliya,
A servant of Elijah. And he went to tell Elijah, "Father, problem, wake up.
baba, shida. Akamwambia majira, amuka, angalia jeshi yenye kuwa nje, tumezingirwa, hivi ni hatari.
Look at the number of the army. We are surrounded." It's bad.
Haleluya!
Amen.
Sikia jambo. Lakini Eliya alisema walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao pamoja nao.
But Elijah said, who they are with us, they are more than them.
64. Sasa unaweza kuwazia jinsi nabii huyo 64, ndugu,
Okay. Now you can imagine how that prophet
au huyo Gehazi alivyojisikia.
or that Gehazi fell the seven.
Huyo mtumishi alimtazama akasema, mbona sioni mtu yeyote?
The seven. He looked over at him and he said, "Why don't I see nobody?"
Yeye anaenda kwa nabii, anamwambia kwamba tumezingirwa, mambo yameharibika, hivi hivi tunaisha sasa.
He goes, he said, "We are going to die."
Nabii akushituka, Eliya akushituka, yeye aliona tu ni kawaida.
And the prophet didn't he looked and said, "Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen."
Akamwambia walio pamoja nasi ni zaidi yao.
And he told him, who they are with, they are more than them.
Ukiwa Mkristo wa kweli dada, hauwezi kutetereka na kitu.
When you are a true Christian, you may not be
Hapana, mambo yanaweza yakabadilika, lakini wewe usiwe na wasiwasi, uamini ya kwamba tutashinda.
anything can be. You will never be shaken. You will believe we will always overcome. Amen.
Usiogope dada.
Don't be scared.
Biblia iko nasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la Bwana, naye Mungu yuko pamoja nao, ni washindi.
The Bible said two or three. When they meet in my name, and I will be the overcome, the victorious, the overcomers.
Kuwa na Mungu ni mzuri kuliko kuwa maelfu ya watu pasipo Mungu.
To be with God is so great. Or instead of having millions of people without God, this is the word of God that He gave us.
Haya ni maneno ya Mungu iko natuletea sisi. Hatutakiwi kulala, tunatakiwa kusikia Mungu iko natuambia nini.
We don't have to have to listen to
Usiseme siku moja sikusikia.
Don't say, so you may say, I didn't so that he's calling his servant.
Ndio maana iko nawaambia, anakujia watumishi wake walete neno ambayo itakusaidia kujiandaa.
So he's calling his servant so they can preach you the word that will prepare you.
Angalia mahubiri yote iko ya kufanana fanana tu. Huyu alisema hapa, huyu alisema hapa.
Look at the preaching. It's just the same.
Ni yale unaweza ukaweka mlima moja.
It's just like the same.
Tunakuwa wapi ndugu?
65 maybe.
Okay. Tuingie hapa. Okay. Sasa 64 tuendelee pale. Sasa unaweza kudhania jinsi nabii huyu au kujua Gehazi alivyojisikia.
Now you can imagine how that felt. Or Gehazi, he fell.
Huyo mtumishi alimtazama akisema, mbona sione mtu yeyote?
The servant looked it over and he said,
Akasema, Mungu yafumbue macho yake na mvulana huyo.
God opened this boy eyes.
Na mara tu Mungu alipofanya jambo hili hapa,
And as soon as God did something, here it is.
nipateni.
Get it.
Mungu alipoyafumbua macho yake ya kiroho kote huko, yule nabii yalisimama magari ya moto na malaika wa moto.
When God opened his spiritual sight, all around the by the prophet, he stood the chariot of fire and angel.
Mbona waliona, mbona magari ya moto
Why
yalizidi jeshi hilo la Washami
the Syria, the chariot of fire outnumbered the Syria army 1,000.
kwa maelfu? Milima ilikuwa inakuwa moto, malaika wa moto,
The mountain was on fire, angel of fire, horse of fire, of fire, and the chariot of fire.
farasi wa moto, magari ya moto. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wakati Mungu alimfunua Gehazi macho, alipoona kile ambacho ni wanajeshi wa kimbinguni, wanajeshi wa mbinguni, aliona ajabu.
When God opened his eyes, he saw the army of the Lord. He saw what he saw.
Alichokiona ni nini? Nabii anatuambia aliona malaika wa moto, mafarasi za moto, magari za moto zimejaa mahali kote.
And the prophet said, he saw the angel of fire, the horse of fire, and the chariot of fire. They was outnumbered.
Haleluya!
Amen.
Dada, Mungu anatuficha vingi tusione mengi.
My sister, God hides us something.
Tunaweza kuwa na woga wa kukua karibu naye.
When we see, you may be scary for some time.
Hiyo inaweza ikatendeke dada, kwa sababu kile ambacho Mungu anatufanyia usiku mchana hatuoni, kwa sababu ya kutokuwa na ufunuo, kutokujua ya kwamba ulindaji wa Mungu kwetu ni upi.
And that can happen. Because what God is doing for us, day and night, we don't see it. Because we don't have a revelation. Because we don't know how the leadership of God.
Ndio maana watu hawaelewe matumaini ya Mungu.
So that's why people, they don't know.
Ulishawahi kuona farasi ya moto?
Have you ever seen the horse of fire?
Ulishaona magari ambayo yanawaka moto?
Have you ever seen the chariot of fire?
Ulishaona malaika wenye kuwaka moto?
Have you ever seen the angel of fire?
Ndio maana kapepo kakikuja hapa, tuna nafasi ya kukachoma.
That's why the little demon, we can burn that demon. Amen.
Haleluya! Kwa sababu tuna moto.
Amen. Because we have a fire.
Wewe uko na moto.
We have a fire.
Amen.
Amen.
Ndio shida ya Wakristo wa leo.
And I said, the problem, little thing.
Katatizo tu kadogo basi na kurudi nyuma, unaona, oh, hii Ukristo nayo vitu inakuwa shida.
Oh, now, again, oh, this Christianity is problem.
Ajielewi kama yeye ni nani.
He will not understand himself.
Mungu anatakiwa kukuambia kuwa wewe ni nani.
God has to tell you who you are.
Usipojijua utaendelea kuhangaika maisha yako yote, na wakati mafanikio yako Mungu ameshakupa yako pale, ni wewe uchukue.
If you don't know you, you will be suffering all your life. When the success, God already gave you your success, but it's you to possess it.
Amen.
Unataka nini?
What do you want?
Unataka bakusukume sukume Ukristo bakusukume na zona za maisha bakusukume?
Do you want a demon to push you? To be a Christian? In your life to push you?
Hapana.
No.
Mungu ameshakupa, ni wewe mwambie Baba, nahitaji kuchukua mambo yangu, ni haki yangu.
God gave you. It's you now to say, no, I need to possess myself. It's my right.
Wewe tayari umeshanipa, ni mimi nichukue Baba.
You already get it. I'm coming.
Kama huna ufunuo wa kuchukua, ambia Mungu akufunulie uchukue.
If you have no revelation to take it, tell God to give you the revelation.
Leo inakuwa Ukristo wa ajabu.
Today is just said, Christianity.
Itakuwaje uishi mujumbe miaka na miaka, lakini wewe ni ule ule?
How can you live in the message?
Hakuna mabadiliko, hakuna changement.
No, nothing.
Kwa sababu dada, ndugu, utakufa kwenye dhambi zako mwenyewe, na utamwambia Mungu ya kwamba Mungu, nilikufa kwa sababu sikusikia.
Because you will die in a sin yourself. And you will not tell God how to die because that's why God is sending you to listen, to listen.
Ndio maana Mungu anatufanya tuje hapa tusikie ili tukufe vizuri kama hatutaamini. Oh frere, Mungu anaweza kukuleta, ndio, anaweza kukuleta hapa usikie na ukufe na ulisikie.
Oh, God can bring you in so that you can hear. And so you can die after you hear.
Na Mungu anaweza kukuleta hapa usikie na
God can bring you The eternal life.
Bila viko dada. Oh, sisi ni basere, sisi ni bafrere.
Without that, oh, we are sisters, we are brothers.
Ile kanisa yenu ni kanisa ya mzuri kweli.
That church is good. So the sisters are so good.
Badala wanakaa ba mzuri na bandugu ba mzuri.
But brethren are so good too.
Utapata sifa za hapa duniani lakini mbinguni hauingii.
They will just tell you good about the heaven you don't go.
Kwa sababu tuliona vingi kwenye ujumbe. Kuna wafrere tulikuwa nao mujumbe.
We saw brethren in this message.
Kufika hapa Marekani hawakuwahi tena wafrere.
When we came to this country, they backslide.
Dada nakwambia hawakuwahi wafrere.
They no longer
Kuko watu wenye wanaishi maisha ya Ukristo kwa sababu ya kukua karibu na wengine tu, lakini Ukristo hauyakuwa ndani yao.
There are people living Christian life because they are in a group. But group Christianity is not in them.
Siku yenye Mungu atakupeleka mahali kwenye hakuna wale wa ndugu, wale wa dada, utageuka kwa sababu wewe sio Mkristo.
When God will take you away from the brother and you will just turn away because you are not a Christian yet.
Tuko 68 tuingia. Oh, 67. Okay. Tunashuka 66. Na Biblia ilisema malaika wa Mungu hufanya kituo kuwazunguka wale wamchao.
And the Bible says, the angel of God and came about those who fear him.
Kama unamcha Mungu, kama unamcha Mungu ndani, ujue kwamba nyumbani kwako malaika za Mungu wako pale.
If you fear God, know that in your house, the angel of God are in camping.
Ukiingia mgari wako na wewe.
When you go in the car, they are there.
Ukienda sokoni wako na wewe.
When you go in the market, they are there.
Wanaendelea kukulinda.
They are taking care of you.
Wanaendelea kukulinda wewe.
They are taking care of you.
Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu.
As you are a servant of God,
Wewe ambaye Mungu alikuteua.
who God chooses,
Wewe ambaye ni mpendwa wa Mungu.
who you are and belong to God.
Malaika wanatuchungaga wa dada.
The angels are in camp around you.
Malaika wanatuchungaga wa ndugu.
They are taking care of you.
Wanatuchunga sisi watoto wake.
They are your bodyguard.
Mahali popote tulipo tunalindwa na wao.
Wherever we are, they are our bodyguard.
Ni ahadi ya Mungu ya sisi kulindwa na Mungu.
Is the promise of to be laid.
Tunaenda 67. Ni vile vile tu usiku wa leo. Nashangaa ingelikuwa kama mtu hapa usiku wa leo alikuwa na uwezo wa kuyapiga macho yake
Just the same tonight. I wonder what would happen if tonight I had the power to strike across your eyes and say, look,
na kusema, angalia waliosimama kuizunguka maskani hii usiku wa leo.
standing around this tabernacle tonight,
Ungekuwa una mfuasi
you will be a member
hapa maisha yako yote, hakika naam Bwana.
here the rest of your life. Sure, yes, sir.
Nabii anatuambia hivi ya kwamba kama wao ukipata ufunuo na unajua kwamba malaika wa Mungu wanakuaga hapa, haungelichukua hata siku moja ya kutokuwa mfuasi wa hapa na kuja kukusanyika, kwa sababu ungelikuwa unajua kwamba Mungu yuko pale.
The prophet is saying, if God could give you revelation and to see how the angel is in this place, you couldn't stay away from here. You're supposed to be here every time because you would know that God was here.
Pale pana neno la kweli, pale pana neno la uzima.
Because you know that you couldn't stay home.
Haungelikaa nyumbani na kutokusanyika, haungelikuja hapa na kupoteza muda wako bure.
You couldn't come here and spend your time for
Ungelijua ya kwamba hapa ndio pana mafanikio yako.
that. This is a place where your success is.
Lakini leo haujui kama huyu ameshapata ufunuo ya kwamba hapa pana Mungu ama hapana Mungu.
But today, you don't know if this has a revelation or has no revelation.
Iko iko tu.
He is there.
Iko iko tu. Ndio maana unaona hata wandugu wa siku ya leo atakwambia hapa pana Mungu na kesho anapaacha.
He is there. That's why the brethren of today, he will tell you there is God. And tomorrow leave it.
Huyo ni mnafiki.
He's just a hypocrite.
Hajajua ya kwamba pana Mungu.
Yeah, there is a God here.
Anatakiwa apaone kama pana Mungu.
He's supposed to stay there. If there were God there.
Nabii anasema kama unajua mahali pana Mungu, hauwezi ukapoteza muda wako bure wa kupaacha mahali pale.
And the prophet said, if you know the place there is a God, you can't leave that place.
Kila wakati unatakiwa kukuja pale kwa sababu ulimuona Mungu.
Every time you need to be there. Because you saw God in that place.
Utaendaje kutafuta Mungu mahali pengine na wakati unamwacha hapa?
How can you look for God somewhere else when you left him here?
Ni Mungu gani unayemtafuta?
What kind of God do you look for?
Ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, au una Mungu wako mwingine ambao uko unatafuta mahali?
Is God or you are looking for a different one?
Inaonekana ya kwamba kile ulichokuwa unakisema hujaelewa ulikuwa unasema nini.
Like what you are saying, you don't know even what you are talking about.
Unatakiwa upate ufahamu, kwa sababu ufahamu umetoweka.
You need to have a revelation because you don't have it. You are out of your mind.
68. Wakati mwingine huwezi kuliona hilo kwa macho yako ya kawaida, bali unaweza kuhisi mkutano wake, kitu fulani kilicho karibu.
Sometimes you can't see with your natural eyes, but you can feel the impact